Naweza nikasema mzimu wa bao la Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou laitesa klabu ya Mamelodi Sundowns mara baada ya kutamatisha mechi yao kwa siku ya leo, nikizungumzia mechi moja tough kweli kweli, kila mtu ametazama kwa macho yake mawili. Mechi imetamatishwa saa 6 ambapo tuliweza kushuhudia radi ambazo zimepigwa, watu wengi wakiamini kwamba wazee wa Yanga wamefanya jambo lao bwana, kwa sababu hasira za wazee wa Yanga ni kubwa sana. Tumeshuhudia kile kichapo cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walivyofanywa na Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wazee huenda wamehusika. Taarifa kubwa kweli kweli, asubuhi nimeshakwisha kukupa story kubwa ya aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili, nikimzungumzia Haji Sunday Manara, ambapo ameweza kuzungumza kuhusu lazima kwa kile ambacho amekizungumza. Dhahiri sheli kabisa amemaanisha kwamba kuna laana pengine wamepewa bwana ndugu zao, nikizungumzia hawa Mamelodi Sundowns mara baada ya kuwafanya Young Africans kutokwenda katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya hatua ya nusu fainali kuelekea fainali. Mechi ilikwisha kutamatika ambapo goli 2-0, nikizungumzia wakiwa ugenini kwa watu wa Tunisia waliweza kuchapa goli moja, lakini pia wakiwa nyumbani kwao kabisa napo waliweza kuchapa goli moja. So ilikuwa ni magoli 2-0 bin sufuri bana, katika dimba la uko mitaa Loftus South Africa, watu walicheza mpira kweli kweli. Tunisia walionyesha uwezo wao kwamba wenyewe ni Waarabu. Nikwambia kwamba fainali wanaingia watu wawili wote Waarabu, Al Ahly kutoka nchini Misri, Esperance de Tunis kutoka Tunisia. Wawili Waarabu wanakutana katika dimba soon as possible kushuhudia mtanange mzito kweli kweli. So ni kitambo sana hawajakutana, lakini pia Al Ahly ni bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa, nikizungumzia hili kombe, lakini pia Esperance de Tunis amekuwa na kio kupata kombe hili. Kumbuka amepata huko zamani kidogo, lakini pia na wenyewe Mamelodi waliamini kwamba huenda wakaingia fainali kuchukua hilo kombe, kwa sababu mara mwisho kupata kombe hilo ni mwaka 2016 ambapo ndio litoa hilo kombe. Watu wamekuwa wakilaumu uongozi mbaya wa rais wa Caf ambaye ni mmiliki wa timu ya Mamelodi Sundowns. Rais wa Caf anaitwa Dr. Patrice Motsepe ambaye amekuwa na uongozi mbaya, so na kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Kila ambacho amekizungumza Hajimanara amesema alhamdulillah, nimejiamkia zangu ghafla na kutana na hii kitu, sikuona hii mechi, ila nimefurahi mno hawa dhulumati kupanguswa. Malipo ni hapa hapa duniani. Mungu fundi na asante wazee wetu, kazi iendelee. Watu wa mabango mpo wapi? Nje ndani like Makolos. Akatume moja ya kucheka. Mwana huyo ni according to aliyekuwa msemaji wa vilabu vyote viwili, nikizungumzia mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa msemaji mwenyewe Ali Shaban Kamwe ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kufunguka ya moyoni kuhusiana na bao la mwamba kutoka Ouagadougou, nikimzungumzia Stephane Aziz Ki. Bwana ametumia ukurasa wake wa Instagram kumposti Stephane Aziz Ki akiwa anapangusa swali lake. Tuweza kushuhudia wote assist kutoka kwa mwamba kutoka Zambia Kennedy Musonda, ambapo aliweza kumpa mwamba kutoka Ouagadougou akaamini kwamba Lowen William hawezi kufungwa kirahisi hivi hivi, bali unaweza kumfunga kwa mashuti ambayo ni ya kushtukiza, ambao wataweza kupata pointi ambazo zitakuwa ni sahihi kweli kweli. Tuweza kushuhudia wote kwamba mpira ule uliweza kuingia ndani ya mstari, uliweza kuvuka, and of course kwamba uliingia ndani ya asilimia zote, lakini pia refa kutoka Mauritania Dehane Beida aliweza kulikataa hilo goli mara baada ya kuweza kuwasiliana na chumba cha VAR, yani video assistance referee, aliweza kukataa na kuweza kutokuangalia VAR. Watu wakasema kwamba pengine kibunda kimetembea na kimetoka kwa rais wa Caf. Rais wa Caf bana kutetea timu yake, lakini pia timu yake imeweza kufanya vibaya na Waarabu wameweza kumchakaza kweli Mamelodi, huku akiamini kocha wao Lulan Mokwena amesema kwamba ni kama laana imewatembelea bwana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe amesema wangekubali lile goli la Aziz Ki.
Siku ile ile leo hii wasingeteseka na hizi radi. Bwana bana, ni kama laana sasa imewatembelea bana. Unafahamu kabisa uliweza kutoa dhuluma kwa klabu ya Young Africans ambapo waliweza kufunga goli, lakini pia refa kulikataa. So tafsiri zaidi kabisa ikaonesha refa yule yule aliwaua katika mechi ya USM Alger na Yanga kombe la shirikisho msimu 2022 2023, wakati wa kuchukua kombe la shirikisho aliweza kuwaua kinyama kweli kweli, lakini pia Bulbozi walihusika kuwafanya Young Africans kutoka kimchezo na kuchukua kombe hilo la shirikisho kipindi kile kocha Benchika akiwa anafundisha USM Alger ya nchini Algeria. Sasa Ali Shabani Kamwe ameendelea kufurahi, lakini pia akaposti picha nyingine, kamposti kameramani wao wa Yanga, lakini pia akaweza kusema hivi, ngoja kwanza nione kile ambacho amekizungumza. Ameweza kusema hivi, amesema, akamposti akiwa anacheza akasema bloody baskets zao. Akatuma akasema nimefurahi, akatuma emoji ya kucheka. Bana, huyo ni Ali Shabani Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania, ikiwa wameendelea kuonesha ubebe wao wakiwa na jumla ya alama 59 katika ligi kuu ya hapa Tanzania, nikizungumzia ligi ya NBC Premier League ambao wamezidi sana kufanya vizuri kweli kweli, huku Azamfc wakiwa wanashika namba 2 na namba 3 ambao ni mkia ni wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Sasa kile ambacho tupo hapa kuzungumza wote na kukika sawa, naweza nikasema kwamba pengine Mamelodi mzimu wa Yanga, mzimu wa goli la Yanga la Azizki, pengine naweza nikasema kwamba waitesa mpaka kupelekea kupigwa kwa radi. Wote tulishuhudia radi zile ambazo zimetokea na wengi kuamini kwamba mchezo huo huenda ukaahirishwa tokana na hizo radi kupatikana mpaka wachezaji kuruhusiwa kuingia vyumbani na kusubiri radi ziweze kuisha. Nilishuhudia bwana kocha wao Rulani, jamani mpole sana, lakini pia aliweza kutoa machozi na ameshindwa kuwafikisha katika nchi ya ahadi, na akidai kwamba watu wa Afrika ya Kusini wamekuwa hawampi heshima kama kocha ambaye anafanya vizuri. Tunafahamu kabisa vilabu kama Orlando Pirates na Kaizer Chiefs wamekuwa na ugomvi na klabu ya Mamelodi Sundowns kwa sababu dhuluma ambazo wanazifanya mpaka nchini humo. So unbeaten ambazo wanazoonyesha, wameona kabisa Rulani hakuna anachokifanya, in according to kocha wa Mamelodi Sundowns. Ndivyo ambavyo Ali Shabani Kamwe amezungumza kwamba ni kama mzimu wa goli la Azizki wameitesa, so wangeweza kupata fursa ya kuweza kuongea hadi finali. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, kile ambacho wamekifanya wamedeserve kuona kwamba wanaweza. Tuone msimu unaokuja kunani itatokeaje, nitakufikishia popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Endelea kusalia kupitia Rich Media kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Una mtazamo gani? Niachie katika comment, nitapitia maoni yako.